Mwanamke, wewe ni jasiri. Mwanamke, wewe ni jasiri.
Naitwa Janet Albert Chijanga, Manager Fountain Gate Foundation. Mwanamke jasiri. Mwanamke jasiri ni mwanamke aliye tayari kuwa sisi na sio mimi, kwa maana kwamba yuko tayari kufanya wanawake wengine kuwa jasiri kuliko vile anavyojifanya yeye kuwa jasiri. Mwanamke jasiri ni mwanamke aliye tayari kukihudumia chochote kisichokuwa cha kwake, lakini akakifanya cha kwake ili kilete matokeo makubwa zaidi kwa wengine. Kwa maana kwamba nitalea mtoto sio wangu, nitafanya shughuli za kijamii bila kujali kina manufaa kwangu au kwa jamii iliyonizunguka. Mwanamke jasiri ni mwanamke anaopambana asubuhi, mchana na jioni ili kuhakikisha mwanamke mwingine na mwingine na mwingine anakuwa mwingine ili kuzaa wengine. Huyu ni mwanamke jasiri. Mwanamke jasiri, simama imara.
Mwanamke, simama imara.
Za michezo na burudani kwenye vichwa vya habari magazeti ndani ya kibandani ya UhondoTV. Langu jina ni Top Score Red Footer, jezi nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nikiwa na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Omari Hassani, kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya michezo. Mambo yameiva. Gazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani leo tunalo na gazeti la burudani ndo ambalo tunaanza nalo leo hii, kama ambavyo inaonekana hapa limeandika habari kubwa burudani michezo mwanzo mwisho, lenyewe limeandika Kapombe Onyango kazi imeisha Simba. Leo bwana ndo ile mshike mshike kipute ambacho kinakwenda kupigwa pale katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 za jioni, Simba dhidi ya Elmerek.
Kwa hiyo kazi imeisha kwamba ni wao washamaliza shughuli.
Shughuli imeisha, wanasubiri tu dakika 90 basi.
Kamati ya ufundi au ilomaliza kazi ni ipi sasa?
Hawa tayari inaonekana kocha ameshaweka sawa, benchi la ufundi ameshaweka sawa. Kwa hiyo wao wanachokwenda ni kucheza tu sasa hivi, lakini maelekezo yote wanayo, kila kitu wanacho.
Nikajua labda ile kamati za ufundi labda Kapombe na mwenze Onyango ndo wamepewa mizigo.
Kama kuna mizigo sio wanapewa wachezaji wote.
Kuna wale ambao ndo wanakuwaga yani yule kwamba yani wewe ndo unajua wewe ndo unashika hazina ya timu.
Muhimu zaidi wale chachu. Wanashikilia.
Au Simba hawana watu.
Sema mara nyingi anakuwa goalkeeper yule ambaye anakaa golini muda wote ndio anashikilia hizo mambo.
Kwani yale mambo hadi kwenye huku kafu yanaruhusiwa?
Kwani hata huko kwenye nani wanaruhusu? Si siri anafanyika siri au?
Wapi? Kwa hiyo ndo ile inabidi.
Kwani hata huko kwenye ligi wanaruhusu, TFF wanaruhusu kwani? Sasa anafanyika siri. Na ndio maana tunaona wamepigwa faini kwa vitendo vya ushirikina. Sasa
Kwa hiyo ina maana Kapombe hapo wao umepewa tu kazi imeisha kwamba yani wao sio kazi ya kamati ya ufundi. Kazi ya mwalimu.
Kazi ya mwalimu. Kwa hiyo ndio njia rasmi.
Sawa.
Ingekuwa kazi nyingine wasingeweka hapa. Sawa. Taifa Stars hesabu zimekataa Kenya na zimekataa kweli kweli. 2-1 watu wakafa jana. Taifa Stars.
Ndo mchezo wa kwanza, bado mechi ya pili.
Kwa kocha wetu Kim Poulsen, bado mechi ya pili ya kirafiki na hawa hawa Kenya. Kwa hiyo ili atudhihirishie inabidi mechi ijayo ashinde sasa.
Tuangalie au tuone muunganiko.
Au timu icheze mpira, muunganiko tuone.
Timu tuone muunganiko mzuri.
Kinachotakiwa.
Sawa sawa.
Sawa, ujio kocha mpya Yanga, mpango uko hivi. Huo mpango sasa umewekwa kwenye gazeti hili la burudani michezo mwanzo mwisho, mpango wa ujio kocha mpya Yanga.
Mbona sasa yupo Kaze?
Sina washangaa.
Kaze anarudi nini?
Hivi ikitokea kazi amerudi itakuwaje?
Arudi tu. Sasa si wananchi wenyewe ndio watakuwa wameamua kumrudisha. Kwani kuna ubaya akirudi?
Hivi unaamini kwamba sasa hivi uongozi wa Yanga unajutia kuweza kumwacha kazi? Kwa maana unajua, na ndio maana siku zote wanasema ukiwa na furaha sana usifanye au kuahidi jambo, na ukiwa na hasira sana usifanye au kuahidi jambo. Sasa ndio kilichotokea kwa wanajangwani. Wanajangwani wao hasira ziliwashika wakavimba.
Sema huyu Kaze bwana hafai huyu. Hamna kitu.
Misukumo ya mashabiki.
Mtu kacheza mechi 18 alafu yangu kafungwa moja.
Alafu nasema hamna kitu.
Sema hamna kitu.
Mwisho wa siku wale wenzetu
Sasa walikuwa hawajui kama ligi ngumu.
ndio tatizo la kushika matokeo mkononi, kwamba unaingia uwanjani na matokeo yako.
Baada ile sare ya pila gwaride ile wakasema kumbe ligi ngumu.
Kumbe ligi ngumu. Alafu ile mpira gwaride sasa watu sare imetokea pale pale kwenye dimba lile lile ambalo watu wanaotoka huko mataifa mbalimbali huwa hawatoki.
Kwa hiyo mpango upo, mpango wa kocha mpya wa Yanga.
Mpango upo, lazima utakuwepo. Sasa hatujui ni kocha gani, maana wengi wanahusishwa mara Mfaransa, mara huyu.
Kuna kocha mmoja nimemuona pale yule Nikola Kavazovic.
Ndo tulimtaja jana, ni bonge la kocha.
Yule ananivutia sana yule.
Ana mfumo fulani hivyo kwa tesa watu. Sasa mfumo wake unajua nini?
Yanga waliutafuta kwa tochi.
Ngoja nikwambie. Kwa mfano Nikola Kovacic anaweza kana mfumo wake, lakini wachezaji ambao watawakuta huenda hawaendani na chemistry za mfumo wake. Kwa hiyo itabidi kama akija wamwache nafasi, ateme anaotaka kuwatema, asajili anataka kuwasajili ambao wanaendana na mifumo yake.
Ngoja tusubiri tuone. Wewe kwani si usajili anafanya nani?
Tubadilike sasa. Tubadilike kwa sababu mwisho siku tutakuwa tunafukuza makocha tu.
Utabadilika wewe.
Sisi hatujifukuzi.
Twende mbele kwanza. Utabadilika wewe.
Njaa ya mkimbiza kocha biashara, habari katika ukurasa wa 3. Baraza kaenda Kagera Sugar.
Biashara Francis Baraza. Kagera washamchukua.
Ameshamchukua rasmi. Bwana, mmoja kati ya makocha ambao ni naona biashara sasa da hadi naionea huruma.
Alafu biashara unajua wako vizuri pia kwenye ligi, licha kuwa wanapitia kipindi kigumu cha kiuchumi, lakini wako vizuri.
Biashara wako vizuri. Mwisho siku sasa wale wenye pesa zao wameamua mchukue kocha.
Watu wanaamua kuwekeza. Kazi ipo.
Shughuli ipo kwenye soka letu bwana. Haya, tutazame gazeti lingine hapa. Ukiachana gazeti la burudani, tutazame gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Yanga yaanza na mambo matatu, habari katika ukurasa wa pili. Mambo gani hayo? Alafu mechi ijayo wanacheza Jumapili Aprili 4, Prisons na Yanga kwenye FA, lakini nashangaa wameandika tuachane naye, lakini FA ndio mechi ambayo inafuata kwa Yanga.
Hata jana nafikiri waliandika hivyo hivyo na leo tena sijaelewa.
Bwana, ndugu zetu wa Mwanaspoti, hii sio VPL. Ni Azam Sports Federation Cup.
Hata kwenye giza hawatoki.
Hata kwenye giza hawatoki, mastaa waahidi raha, wawekewa mkwanja wa maana. Mashabiki wasijisikie unyonge, tunaendelea kufanya juhudi ili mechi zijazo tucheze na mashabiki kama ilivyo.
We, ina maana hata watu watawasha tochi.
Hata kwenye giza hawatoki, tochi zitawashwa.
Simba wamejipanga.
Wako vizuri.
Mbona mkwala mzito huo?
Unajua hili giza ni nini? Kwa maana hata kwenye giza, kwa maana mashabiki sasa wanakosekana. Kama ule ni mwanga unakuwa na giza fulani. Kwa hiyo sasa hao hata iweje hawa hawatoki.
Ala, kumbe ndo hivyo.
Mwanga si umefichwa? Kwa hiyo kwenye giza pia hao tutoka salama.
Saa 10 hiyo.
Saa 10 bonge la mechi.
Hatari.
Mechi ambayo itakuwa ni hatari kweli kweli. Tazama gazeti la Sport Extra leo Jumanne lenyewe hapa limeandika saa 10 jioni Simba na El Merreikh, lakini tunawapiga mapema. Gomez amaliza mchezo, rekodi zinawabana El Merreikh. Hapa naona kikosi kama ambavyo bwana kinaonekana kwenye gazeti hili.
Kikosi watu wamekitabiri. Lakini huenda kikawa tofauti na hivyo, itategemeana na hesabu za mwalimu, lakini naona huku nyuma kwenye ukuta inawezekana kikawa ndo hicho.
Ukuta unajulikana huwa wabadiliki mara kwa mara. Lakini huku katikati na kwenda mbele huku ni mfumo wa kocha sasa kulingana na mchezo wenyewe.
Wanamuona Molinga?
Bwana. Mimi kajua ni nani? Ni Sarpong.
Molinga huyo.
Kwanza unajua hizi breach nani? Hizi breach ambazo nikajua huyu ni nani? Ni huyu nani?
Fiston.
Fiston. Kumbe ni Papa. Papa Molinga anaonekana kwenye gazeti la Sport Extra. Tumuoneshe mtazamaji, muone vizuri. Papa Molinga huyu hapa kama ambavyo anaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti hapa, na taarifa hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Sasa taarifa yenyewe imeandikwaje?
Ni Sport Extra hili bwana. Sport Extra.
Mradhi bwana, Sport Extra kama ambavyo inaonekana. Sasa taarifa yenyewe imeandikwaje unajua? Yanga wampigia simu Molinga.
Kwamba arudi au wamemmiss, yani wamemsalimia.
Yanga wampigia simu Molinga. Bwana Molinga, tumekumisi. Molinga umetufungia goli 12, lakini sisi hao wengine hawa mpaka sasa hivi wana goli mbili mbili.
Hivi kwa Yanga hii.
Michael Sarpong mpaka sasa hivi hajafikisha goli kama ambazo afikisha wewe.
Hivi sikia.
Wewe Molinga heda mbili ulikuwa na hukose hata nani goli, lakini huyu Sarpong hata heda hapigi.
Eti. Kwa Yanga hii hapa hii, Molinga angekuwepo pale ingekuwaje?
Sasa hivi wangekuwa na shida na mabao. Lazima tukubali.
Molinga alikuwa ana mikimbio ile ya kiushambuliaji alafu.
Molinga alikuwa anafanya kazi mikimbio ya kiushambuliaji, yani kwamba anakaa kwenye position ikipigwa cross yeye anayo. Unakumbuka mechi ambazo zilikosha ile mechi ya Namungo dhidi ya Namungo, goli mbili akaenda kusawazisha zote.
Ilikuwa 2-2. Edward Charles Manyama alikuwa akapiga misumari miwili ile game.
Misumari miwili ile.
Alafu anatokea sabu.
Mwishoni kabisa anatokea sababu jamaa anaenda kumaliza mchezo.
Piga chuma ya kwanza alafu akaja akachomoa chuma ya pili.
Chuma ya pili.
Alafu hata kwenye mechi na Polisi Tanzania pia alifanya kazi kubwa.
Alipiga goli 2.
Ndito Mchimbi akituangamiza kwa pande huko.
Aliwaangamiza.
Akiwaangamiza wananchi.
Nikajua amewaangamiza. Wananchi.
Wananchi.
So wewe tena.
Sio mimi. Akiwaangamiza wananchi.
Mimi nikajua na wewe ulikuwa miongoni.
Unajua wakati mwingine utamu ukikolea sana, ukiongea kwa hisia unajikuta unavaa husika wa ile jambo. Kwa hiyo na mimi nimejivaa kama vile mwananchi.
Kwa wananchi mlipigwa, mimi ndo nilikuwa Nchimbi pale, nikawaweka 3 safi.
Alafu sasa Nchimbi baada ya kuwapiga wananchi zile tatu, wakamchukua aje kuwafungia mabao. Mpaka sasa hivi uliza kile ambacho kimetokea.
Mara mwisho alifunga goli 2 na Alliance, na ndo hizo hizo dhidi ya Alliance.
Ilikuwa mechi tena ilikuwa wapi? Ilikuwa ni Yanga.
Yaani Nchimbi msimu uliopita akamaliza na goli 6.
Ambazo zingine Polisi mbili kazipiga akiwa Yanga.
4 katoka nazo Polisi. Alafu zote kafunga timu moja. Aliwafunga Alliance goli 3, Yanga goli 3.
Mpaka hapo hajafunga. Bwana Papa Molinga.
Kwa hiyo Molinga arudi. Wewe unavyosema. Wewe, yani wewe ngoja ni sasa tufanye wewe shabiki wa Yanga. Yaani wewe kama mfano wewe shabiki wa Yanga.
Sawa. Mimi kama shabiki wa Yanga kwa mfano, kama shabiki wa Yanga nasema kabisa kwa tabu ambazo tunapitia hivi sasa wananchi, kwa magoli ambayo mastrika wetu wanayakosa, kwa tabu ya kutokufunga magoli, Molinga arudi.
Nakuuliza Molinga arudi au asirudi? Molinga arudi.
Molinga arudi.
Sawa sawa. Haya, ukiwa sasa kama shabiki wa Simba, leo Almarekha anatoka atoki?
We nani kalikwambia kwa Mkapa mtu anatoka pale?
Kwa hiyo ndo na wewe unaunga mkono hiyo kauli hata giza.
Hatoki. Hata giza hawatoki.
Kwa anakufa.
Najua wanatufanyia figisu lakini watakufa. Sisi tuangalie tunapiga ngapi? Tukiwapiga moja sawa. Cha muhimu point 3.
Nyi wazee wa kimoja.
Hata kimoja alama 3 ndo tunataka.
Basi sawa.
Hapa Juma Mwambusi akabidhiwa majukumu mazito Yanga, kocha Emereki aibuka Yanga.
Yule alofukuzwa.
Anataka nini sasa?
Labda yule alofukuzwa si ana kazi. Wewe hujui kama kashafukuzwa?
Yuko huru.
Yule kacheza mechi 11 Almarekh. Kashinda mechi 3. Kafungwa 3, kashinda 2, katoka sare mechi 6.
Sasa anaenda Yanga kufanya nini? Kama kafukuzwa Alimereki anaenda Yanga kufanya nini?
Kocha si anafukuzwa kulia anaenda kuajiriwa kushoto.
Kiwango chake inaonekana sio bora.
Makocha wanafukuzwa, wanaajiriwa ili wafukuzwe na wanafukuzwa ili waajiriwe.
Sawa, wananchi bwana wasije kujikuta wanafukuza fukuza tena.
Tumalize na gazeti lao.
Tumalize na gazeti lao Wananchi, Young Sport limeandika surprise kubwa, bosi GSM amtaja kocha anayekuja, yadaiwa ni moto kuotea mbali, akija anafanya usajili wake. Yes, habari katika ukurasa wa pili. Kipa mkali wa Prisons huyo Jangwani. Saido fiti 100% sasa watakoma.
Jeremia Kisubi. Hapo.
Habari katika ukurasa wa pili. Tulia. Yanga ya Mwambusi aise moto utawaka, hilo tizi lake unaambiwa ni balaa, watakoma. Awapa maujuzi ya kupiga mipasi kama yote.
Wacha we.
Yanga ya mabao yaanza kusukwa, wachezaji wabadilishiwa mbinu kaze, kumbe bado anaipenda Yanga.
We. Bwana pasi kama zote.
Bwana, pasi kama zote.
Yaani wanasema pasi mwamwamwa. Watu wana, yani mtu anautafuta kwa tochi.
Pasi hapa na hapa, hapa na hapa. Ukitaka ndefu tunapiga, ukitaka fupi tunapiga. Sasa bwana bosi GSM kipa Jeremia Kisubi.
Kipa huwa Prisons vipi? Jeremia Kisubi. Unajua namkumbuka alipitaga Ndanda miaka fulani hivi. Hapo pia yupo Prison.
Afu Yanga imekuwa na nani ya kuchukua magolikipa kutoka Tanzania Prisons, na Prisons wamekuwa na tuseme nini ya kutoa magolikipa wazuri, wamekuwa na bahati kutoa magolikipa wazuri. Baino Kakolanya alikuwa moto kweli kweli, tukamchukua wananchi hao wakamchukua. Sawa. Alafu Aaron Karambo akahusishwa kwenda Yanga wakati yuko Tanzania Prisons, ambaye sasa hivi yuko Dodoma Jiji. Huyu Jeremia Kisubi pia anahusishwa. Na nikiangalia changamoto ya magolikipa Yanga pale, Yanga wanaweza wakamchukua.
Jeremia Kisubi ana clean sheet 10 huyo mpaka sasa hivi.
Bosi bwana akasema sasa kocha ndo atafanya usajili. Bosi amejifunza.
Mimi sijui.
Bosi GSM kasema, wao nikasema hapa.
Haya, tusubiri tuone. Timu mimi nakwambia kila siku timu inasajili bila kocha, ikifanya vibaya inafukuza kocha.
Bosi kasema atasajili kocha sasa hivi. Kwa hiyo bosi kakiri kwamba kweli amesajili yeye, lakini sasa hivi kocha atasajili.
Haya, tusubiri tuone.
Kamata hiyo. Haya, tukutane saa 10 katika dimba la Mkapa, atakuwa mbashara kabisa kwenye mtanange huo ambao utarushwa hapa hapa kupitia UhondoTV. Hii ni UhondoTV. Ilikuwa ni habari za michezo na burudani ndani ya kibandani kwenye vichwa vya habari vya gazeti. Langu jina ni Top Score Right Footer. Jina langu namba 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikiwa na Maria Sani mzee wa dimbani, nyuma ya kamera ameweza kusimama director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena tukutane.
Mwanamke, simama